Kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu.
Yes, naitwa Isaac Stumailadi na hii ni Moz Public TV na tuko naye hapa mmoja kati ya maproducer ambao wanafanya vizuri hapa nyumbani. Ni mmoja kati ya maproducer ambao wanaaminika na wamefanya hits nyingi sana mwezi huu au miezi hii miwili mitatu ambayo tumeiacha hapo nyuma. Ngoja tupige naye story. Huyu anaitwa TIMO TOUCH. Mambo vipi?
Safi vipi?
Safi, nakuaje?
Fresh.
Ndio, mpaka leo labda Timo, nini kinaendelea labda kutokana na kazi zako?
Kinachoendelea kutokana na kazi zangu ni mziki, hakuna kitu kingine.
Ndio. Bei zetu zile zimebadilika, maana tulikuja hapa tukaambiwa bei fulani hivi ambazo zitaka kututetemesha, labda zimeongezeka ama zimepungua.
Sasa hivi ni milioni.
Zimeongezeka kama kwa asilimia ngapi hivi?
Yaani sasa hivi ni milioni, kama huna milioni hutakiwi kuja hapa. Hamna wala na watania, ni 50,000 tu.
Vizuri sana. Na yule ambaye yuko mbali, labda unamhudumiaje, labda kwa mtu ambaye yuko mbali, wewe kama Timo na nini, na mtandaoni unapatikanaje, labda ili mtu labda akakufuatilia kujifunza, labda kama kuna namna unawafundisha vijana huko online na vitu kama hivyo?
Kwanza sifundishagi watu. Namba mbili, kuna hilo swali niuliza kwamba mtu akiwa mbali namsaidia saidiaje. Sijajua sasa umbali wenyewe, sijui ni umbali wa hapa hapa Tanzania yetu, sijajua kama ni umbali wa Kigoma, Makele, yani niambie mbali wapi, yani nielewe vizuri.
Mbele yani nje hapo
Nje ya hapa, yani nje ya hapa au nje
ya nchi.
ya sawa. Kuna WhatsApp zipo.
Kwa hiyo inakuwaje sasa kwa kupata labda mtu akitaka kuja kwa WhatsApp na vitu kama hivyo,
Niko na namba. Kwa 6 7 5 2 1 1 mwisho 3.
ambayo ni 07? Ndio. Vizuri sana. Labda Timo, kuna hiti ambazo zimetoka, ipi ambayo unaikubali sana ambayo umeifanya wewe?
Zote nazikubali kwa kweli. Ili mradi mimi mwenyewe ndo nimezifanya. Nazikubali mno.
Ndio, ila kwenye watoto 8 labda mmoja anakuwa ni bora kuliko wengine. Kwa upande wako kwenye hizo ngoma zako kwanza, ni ipi ambayo unaikubali sana?
Kwanza hapo tuondoe kwanza kitu kinachoitwa ubaguzi. Huwezi kuzaa watoto alafu ukasema kwamba huyu hapa ni bora, maana yake wale wengine sio bora. Watoto ni watoto, mimi ninachokijua. Kama ngoma nimezifanya mimi basi ni mimi nazikubali.
Vizuri sana. Labda kwenye ngoma ambazo ulitegemea labda video zake, kwa ngoma ambazo ulizifanya hapo ukategemea kwamba video zake zitakuwa kama vile ulivyofikiria, lakini uliona utofauti. Baadhi ya ngoma kama mbili hivi ambazo uliona utofauti wa audio ulivyoiona ukafikiria labda itakuja kuwa hivi, lakini ikawa na utofauti mkubwa.
Hapana, kwa sababu unajua wanaopanga video sio mimi. Kwa video inatokana na mfuko wa mtu. Kama mfuko ulikuwa hausomi vizuri, hamna namna, iko hivyo. Mimi lakini ninachojua kazi ni bora, kazi ni nzuri, ili mradi wamefanya wao basi.
Kuna ngoma ambayo ulimfanyia Nyagomani, ni ngoma moja ambayo ilifanya vizuri hapo nyuma, na kulikuwa na ugumu gani labda wakati unamfanyia ile ngoma? Amemshirikisha mke wake ama walifanya na mke wake tuseme, kwa sababu ni mwili mmoja, hakuwezi kuwa kushirikishana pale.
Hakuna ugumu. Hakuna ugumu. Tulifanya vizuri basi. Goma likatoka kama hivyo mlivyolisikia mtaani, iko hivyo.
Baada ya ile ngoma kutoka, Nyago alikucheki, mwanangu, naona nimeua hii na vitu kama hivyo, ama ndo amekaushia zake tu hakujali?
Sio kwamba anijali, pia mtu anaweza kawa yuko busy, lakini nakumbuka kipindi nimemtumia ngoma yake alifurahi. Mambo kama hayo.
Ndio. Tulikutegemea labda kuwepo kwenye sherehe ya uzazi wa mke wake, maana ile ngoma ilikuwa ni mahususi kwa sababu ya sherehe ya uzazi, lakini hatuja kuona nini kiliendelea labda.
Na imani anayetakiwa kwenda kwenye sherehe ni yule aliyealikwa, sawa? Kama hujaalikwa hupaswi kwenda kwenye sherehe ya watu. Hiyo namba moja. Unaona? Kwa hiyo kutokuwepo pia mimi haimaanishi kwamba sherehe haiwezi kuwa nzuri. Pia mimi nilikuwa niko busy na nilipata msiba, nikatoka kidogo.
Lakini aliko uliipata.
Hapana.
Kwa nini labda wewe unafikiri nini kilikuwa sababu ya wewe kukosa aliko?
Mimi na imani hilo swali tumuulize mhusika mwenyewe yule alikuwa anatoa. Yule ndo anaweza akakwambia sasa shida bana ya kutompa aliko huyu jamaa basi ni 1 2 3. Lakini sidhani kama kuna shida.
Ndio, labda mtu anaweza kajiuliza Timo amefanya ngoma nyingi, labda kwenye album ya Nyagomani Mwana wa Fizi, labda kulikuwa ngoma ngapi ambazo Timo labda aliproduce mu?
Sijui kama 3 kitu kama hicho, sina kumbukumbu vizuri. Kama sio 2 ni 3.
Uliona comment gani labda wakati unaitembelea ile album, labda kuhusiana na zile ngoma ambazo ulimfanyia, comment gani ambazo labda zilikukosha labda wakati unapitia kule kwenye ile EP?
Cha kwanza niwe tu mkweli, mimi sio mpenzi sana wa internet sana kihivyo, lakini mimi naona alifanya vizuri. Alifanya vizuri kama nilivyosikia mtaani kwa watu.
Watu wanasema kwamba Nyago anajisifu sana. Kwa upande wako labda hizi comment ushakutana nazo?
Jamani. Sasa kujisifu kwa mtu mimi sioni taabu, kwa sababu ikiwa ana hela na kila kitu, kwani asitambe? Lakini pia yule dogo mimi sidhani kama anajisifu. Sijawahi ona kama anajisifu. Sema unajua kuna ile unakuta mtu akishajibrandi, akijibrandi vizuri basi inaonekana kama vile yani anajikweza, anajipandisha, lakini haiko hivyo. Of course mimi namsifu kwanza. Na kitu kingine ni msanii fulani hivi anapenda yani akae kama wasanii. Hapendi kukaa maisha fulani hivi kama ya kihunihuni, lakini anafanya kitu kinachohitajika kama kinachohitajika. Kwa sababu yule jamaa cha kwanza anajua anachokifanya, anadili sana na vichwa vya watu. Sema walio wengi bana ni wasanii, lakini iko kama hivyo.
Ni ugumu gani unaopata labda wakati unafanya kazi na ma underground labda wakija hapa studio?
Sasa changamoto ni nyingi kwenye muziki. Utakutana na vichwa vigumu, anayejua kuimba, ambaye hajui. Unaweza mkapanga melody hii hapa, unaweza kukuta mtu huku mnaimba hichi hapa, anaimba hivi, yeye akaimba anaenda huko. Lakini kama maproducer lazima tukae chini, tuwa correct ili waende vizuri inavyotakiwa.
Yes, labda kuna siku ushakutana na underground labda ukafanya ngoma moja siku 4 5 na vitu kama hivyo.
Hapana, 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 hapana. Niseme tu ni wasifu wasanii wa huko wanajua kuimba, wanajua kuimba. Japo unakuta kuna uwezo kukosa makosa pale, lakini wanajitahidi, sio mbaya.
Nini siri ya kazi yako labda TIMO Touch?
I say ushasema siri. Kwa sababu ni siri, ni ngumu sana kuiweka hadharani. Ni siri, ni siri yangu tu.
Wasanii tukikutana nao mtaani wanasema mnawakaripia sana mkiwepo studio. Ina ukweli ndani yake au wewe uko tofauti na wale wengine?
Sijui labda, lakini mimi sidhani kama kuna msanii nishawahi kugombana naye au kujibizana naye vibaya, hapana.
Lakini kuna wale ambao wanafika labda wanakufanyia fujo na watimua na vitu kama hivyo.
Kusema kweli hapana. Kuna naye nifanyia fujo wala naye mtimua, hapana. Hakuna, hajawahi tokea hiyo kitu.
Lini Timo anatamani labda afanye kazi nje ya kazi yake hii ambayo labda au ofisi yake hii ambayo tunamzoea kumkuta kila siku?
Ukija Kasulu lazima utanikuta kwangu.
Ndio. Na nyumbani kwako labda kazi zinafanyika ama vipi? Ndio vile tu unakuja huku kikazi, unarudi nyumbani unakuwa umetulia labda.
Kwanza ijulikane, unajua siku zote mwanaume haitaki utegemee sehemu moja. Kama mwanaume unapambana kwa kutafuta pesa, inatakiwa utegemee sehemu nyingi na vyanzo vya pesa. Siku zote ukitaka kuiona hela usitegemee sehemu moja. Kwa mfano leo hii nikae hapa afu nitegemee hapa hapa, nitafeli. Kwa sasa nikitoka hapa lazima nikienda huku nitapiga kazi, nitoke hapa niende Mwanza nitagonga tu kazi, ili mradi kazi imepatikana. Niko hivyo. Tungekuwa tunategemea vya kwetu basi tungeendelea kukaa nyumbani kwetu.
Labda una lipi la kuwashauri wale wasanii ambao yeye akiwepo tu labda amesainiwa sehemu kwenye lebo, kazi inakuwa ni hiyo, hataki kujishughulisha na kazi zingine labda?
Bana, unajua bana, kumshauri mtu ni vigumu na pia kubadilisha mawazo ya mtu pia ni ngumu. Kwa mtu afanye kile anachoona kama kinafaa.
Timo ni moja kati ya watu ambao wanafuatilia sana madirekta hapa nyumbani, si eti?
Ndio nawafuatilia, kwani nisiwafuatilie?
Hivi unawafahamu wangapi?
Nilikuwa namjua Seba, sijui kuna madogo wengine. Wengine siwajua hata majina, lakini naona video zao.
Mpaka muda huu labda Seba ametuacha, ameondoka kwenda mambele kama tunavyosemaga watoto wa mbwa. Ni director mwingine yupi ambaye labda unamfuatilia sasa baada ya Seba kuondoka?
Sijui Spy, kitu kama yeye, na yeye naona yuko sawa, sio mbaya.
Vizuri sana. Labda Seba kuna vijana aliwaacha, labda ushawahi kuona hata kazi yao moja pale.
Ndugu yangu, sasa hapo kwenye vijana hapo ni vigumu kwa sababu hata vijana wenyewe walioacha mimi sijui ni akina nani. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuwatambua kwamba huyu ni kijana aliyefundishwa na Seba au amefundishwa na Spy au amefundishwa na mtu mwingine. Inakuwa ni ngumu kidogo kuwatambua, lakini ninavyoona Wanajitahidi kwa kazi za hapa kambini, sio mbaya. Tungekuwa tupo nje ya boksi ningesema bana hapa mnatupiga. Lakini kwa sababu ni hapa hapa, kusema kweli wape maua yao.
Mmoja kati ya madirekta ambao wanajisifu sana hapa nyumbani yupo Tolo. Ushawahi kuona kazi zake labda?
Ndugu yangu, hata huyo Toro sijui kama ni director kusema kweli, lakini sasa masuala ya kujisifu, kama najisifu, hiyo ni karia yake mwenyewe, huruka yake alivyo yeye mwenyewe, ila mimi sijui kama anafanya hivyo vitu kusema kweli. Mimi kama mimi, kwa sasa ni vigumu sana kumsemea mtu iko hivyo.
Ya, ni vizuri sana na moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri hapa nyumbani, ipo Team Striker, ipo nini, ipo Grand Music, zipo Grand Music zote mbili, ipo hapa nini, Talent Music na vitu kama hivyo. Labda kwenye hizi timu zote ni timu gani ambayo unafikiria labda itakuja kufanya makubwa hapo mbeleni, unavyoona wanavyofanya, wewe kama producer unajua huyu jamaa kwa voko zake labda hapo mbele atakuja kutoboa?
Kama nilivyosema hapo mwanzo, wasanii wote wanafanyaje? Wanafanya vizuri, isipokuwa utunzi wao ndo tofauti. Mimi nikiwa naangalia kwa mziki wa kambini, mimi naona wote wako sawa, japo utakuta kuna wengine wapo juu, wengine wako chini, lakini mimi ninachojua wanafanya mziki na wote wanapeleka taifa, kwa hivyo.
Timo, mwaka jana mlikubikwa na moja kati ya skendo za kwamba ofisini kwenu kuna jaa foreni kubwa sana. Ni tofauti na mwaka huu ama foreni ni zile zile kama mwaka jana?
Sasa hiyo mwaka jana ilikuwa wapi? Maana mimi sijui, kwa sababu mimi ninachojua nimeanza masuala ya kujua kuna nini muziki ni hapa. Sasa sijajua hiyo foreign ni wapi ili nielewe.
Watu wanasema mwaka jana wasanii walikuwa wengi sana kuliko mwaka huu. Labda kwa upande wako hii ni kweli?
Alafu ijulikane kwamba kwa kuwepo na wasanii wengi au wachache inatokana na msimu, pia inatokana na management za wale wanaowadhamini wao wenyewe. Sasa alafu kitu kingine, alafu ijulikane pia kwamba watu wanatoka humu wanaenda wapi? Marekani. Sasa kwa hiyo hatuende kuwa na ile idadi ya wale wasanii, hapana, watapungua, wataongezeka, wengine watazaliwa, wengine watasepa, iko hivyo. Lakini sasa mimi ninachokijua ni kwamba wasanii bado wapo, na kila mtu huwaga anaenda kurekodi kwa yule anayemfanya, anayemwamini. Hicho ndicho ninachoweza kujibu hapo.
Tuzungumzie labda upande wa foreign sasa, hii imekaaje? Foreign ni zile zile ama kuna utofauti kama vile ulivyosema?
Kama nilivyosema, siku zote sanaa ina msimu. Nizungumze ili wanielewe vizuri. Sanaa ina msimu. Kwa leo kama utapata 20,000, kesho unaweza ukapata 30,000, kesho kutwa ukapata 5,000. Kwa sasa hutaenda kupokea watu wachache wala wengi. Kwa inatokana na msimu. Kwa wakija wengi sawa, wakija wachache sawa. Kuhusiana na masuala ya foreign hapana. Na uzuri na bahati sisi hapa hatuwezi kukubaliana na masuala ya nini? Ya foreign. Wakija msanii mmoja leo ni huyo huyo atafanya kazi, akimaliza ataondoka. Mwingine akija ni kesho. Kwa hakuna ile hali ya kwamba tubebanishe watu. Kama pesa ipo ni ipo tu, kama riziki ni ya kwako ni ya kwako. Iko hivyo.
Kuna ile watu wanasema pambana pambana, hivi huoni kama ukimwambia aje kesho labda anaweza kafikiria kwenda kwa producer mwingine?
Sasa utamzuia mtu kwenda kwa mtu mwingine hali ya kuwa yeye mwenyewe ashamwamini huyo mtu.
Alitaka kuja hapa lakini
Lakini naamini nishampangia kwamba sasa kesho uje, kwa atakubaliana na mimi.
labda hiyo ngoma ina uharaka labda.
Huwezi kuja kurekodi leo leo afu take ngoma leo leo, ni kitu ambacho hakipo. Lazima unipe muda nikutengenezee kitu chako kiwe vizuri. Kwa mfano kama unataka haraka haraka, mimi nitakwambia bana, mimi haraka haraka siwezi. Lakini kama utakuja kurekodi hii leo, utasubiri baada ya siku mbili. Safi. Safi kabisa. Tunaenda sawa.
Labda una lipi la kuambia mashabiki zako? Maana sasa hivi Timo una mashabiki wengi labda kupitia ngoma zako hapa nyumbani, na umefanya track nyingi kwenye album nyingi za hapa na wasanii tofauti tofauti wa hapa nyumbani.
Kwanza waendelee kutusupport, pia waendelee kuja kwa wingi hapa kwetu ili tufanye kazi nzuri. Pia tunawakaribisha sana.
Okay, vizuri sana Timo, ngoja tuseme tu asante kwa kuchagua Moz Public TV, tukutakie kazi njema.
Nashukuru sana, karibuni sana, karibuni sana, mje na nyie mrekodi, sio kwamba kila siku mnakuja mnatufanyia ma interview, mje na nyie mrekodi.